Baada ya mafuta kupanda bei tangu juzi kufikia bei ya juu kwa nchi nzima kutokana na vita inayoendelea baina ya Urusi na Ukraine, chama cha wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani TABOA wameiomba serikali kupitia LATRA, ambao ni wadhibiti wa shughuli za usafirishaji nchini, kuangalia uwezekano wa kuongeza nauli kutokana na vitu mbalimbali ikiwemo mafuta na vipuli na vifaa vingine kupanda bei maradufu. Hapa tumezungumza na msemaji wa chama cha wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani TABOA akitueleza zaidi.
Hii ni mara ya tatu au ya nne yameongezeka mafuta, yamepanda mafuta. Sisi kama TABOA tayari tulishaanza mchakato wa maombi ya nauli mpya. Kwenye sekta yetu hii ya usafirishaji wa abiria kwa njia ya barabara, tunaye mdhibiti ambaye kila tukitaka kupandisha bei lazima tuwasiliane na mdhibiti kwa kuandika barua ya maombi, lakini vile vile lazima tuwasilishe hesabu ya kampuni zisizopungua 4 ili kuonesha ni namna gani tunapata hasara kwa mwaka kuhusiana na swala la mafuta. Lakini tunapopeleka maombi hayo ya kuongezewa nauli, lazima tuainishe si mafuta tu, lakini na vipuri vile vile vimepanda bei na spare zingine nazo pia zimepanda bei. Kwa hiyo tunaainisha ni namna gani tunapata hasara. Tutakapopeleka maombi yetu pale LATRA, wao watatizama, then wataingia nayo kwa wadau wote wanaotumia huduma hii ya usafiri ili waweze kupata maoni yao, kwa nini bei isipande. Wao sasa na wenyewe watatoa maoni yao, na wakitoa maoni yao, mwisho wa siku LATRA watakaa kuona ni kiwango gani cha nauli waongezewe hawa watu wa huduma kulingana na hiyo hasara wanaoipata.
Kwa hiyo kwa nyinyi sasa hivi mlikuwa mmependekeza muongeze kwa kiasi gani labda kwa bei ya kiujumla?
Kwetu sisi kulingana na kanuni ya mamlaka haituruhusu sisi moja kwa moja kupendekeza bei, ila sisi tunapeleka hesabu za kampuni zetu kuonesha ni namna gani tunapata hasara. Sasa mamlaka itakaa na kukokotoa na kuona hawa wanastahili kuongezewa kiasi hiki kulingana na ongezeko hili la mafuta. Nauli yetu mkumbuke kwamba ilipandishwa toka mwaka 2010. Tuna miaka takriban 13 tokea nauli imepanda. Hivyo mafuta sio yamepanda mara moja, yamepanda mara nyingi. Lakini vile vile na vipuli vimepanda maradufu na gharama zingine za uendeshaji wa kampuni, hususan matairi, bima, vyote vimeongezeka. Kwa hiyo vyote tutaainisha ili waone katika kukokotoa kwao sisi tunastahili kuongezewa shilingi ngapi katika nauli zetu za abiria.
Kwa sasa hivi umezungumzia issue ya mnapeleka issue ya hasara, kama mnapata hasara mkipeleka kule wanaangalia zile fomu. Kwa sasa hivi nyinyi kwa kawaida tu kama mnavyoona hasara mtu anaweza kaingia mpaka shilingi ngapi kwa mwaka kutokana na vitu kupanda zaidi bei tofauti na ile mwanzo wako wanavyopata?
Ujue sasa hivi kama gari inayokwenda Mbeya au inakwenda Iringa ambayo ilikuwa inatumia lita 200 au lita 300, kwa mahesabu ya haraka utaona wakati ule tu serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, nakumbuka diesel ilishuka mpaka 1500. Sasa kumbuka wakati ule, leo hii diesel iko shilingi 2800 na point. Unadhani hapo kuna ongezeko la shilingi ngapi? Sasa ongezeko lile piga kwa abiria 57 kwenye gari, alafu piga hesabu ya mwaka, ya mwezi na ya mwaka, utaona kuna tofauti kubwa sana. Na ndio maana nimesema swala la kuongezeka kwa nauli kwa upande wetu sisi watu wa huduma ya usafirishaji ni swala la kikanuni ambalo lazima lifuate kanuni ili tuweze kuangaliwa tunaongezewa nini, kwa sababu hatutaainisha diesel tu, lakini tutaainisha na services zingine hususan za spare, vipuli, matairi na gharama zingine zote za uendeshaji wa kampuni.
Sasa hivi mmeingizwa kwenye mfumo wa e-ticket, kwamba tiketi mtandao, watu wakate kwa njia ya electronic ticket. Nyinyi sasa hivi mnaona kuna changamoto gani ambayo mnaanza kukutana nazo tangu mmeanza kutumia huu mfumo kwa sasa, na labda mnashauri nini?
Electronic ticket ni mfumo ambao umeanza toka mwaka 2016. Na mwaka jana tulianza kwa majaribio tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Mfumo ule ulionekana una changamoto nyingi, takriban changamoto 18 ambazo Mheshimiwa Waziri kwa busara zake aliziundia tume kwa ajili ya kushughulikia changamoto hizo. Na tume hiyo iliunganisha watu kutoka NIDC, LATRA, TABOA, Wizara ya Uchukuzi na TAMISEMI.
Wote hao walikuwa wakijaribu kuangalia changamoto zile wanaweza kuziondoaje. Na tunashukuru kwamba changamoto zile mpaka kufikia mwezi wa kwanza zilikuwa zimeondolewa changamoto 14, zikawa zimebaki changamoto 4 ambazo zilikuwa zinawahusu watu wa TRA. Na tunashukuru tena baada ya kuwaomba TRA kukutana nao mpaka tarehe 24 ya mwezi wa pili, tarehe 24 ya mwezi wa tatu tulikutana na kamishna wa TRA ambaye tulikaa naye tukiwa na zile changamoto zetu 4, lakini tukiwa na maombi mengine kuhusiana na upana wa elimu wa mlipa kodi. Tulikaa na kamishna tukaziondoa zile changamoto kwa pamoja, tukakubaliana na kamishna kwamba tuanze tarehe 1 mwezi wa 4 kukata tiketi kwa njia ya mtandao. Ndiyo tumeanza tarehe 1 mwezi wa 4 kwa makubaliano kwamba tufanye trial mpaka tarehe 1 mwezi wa 7. Ifikapo mwezi wa hapa katikati tutakapotokea changamoto ya aina yoyote, basi ile kamati irudi kukaa na kuangalia namna gani wataiondoa ile changamoto. Lakini ifikapo tarehe 1 mwezi wa 7, watu wa huduma wote Tanzania, na naomba hili wanisikie kwamba watu wa huduma wote wa sekta hii ya usafirishaji wa abiria kwa njia ya basi au kwa njia ya barabara, tunawaomba wawe wameingia kwenye mfumo wa ukataji tiketi kwa njia ya mtandao. Hii ni kutokana na makubaliano ya kipengele kwa kipengele na upande wa serikali.
Tangu mmeanza sasa hii kwamba mnaangalia mpaka mwezi wa 7, kuna shida yote ambayo mmekutana nayo tofauti na zamani? Mwanzo mlikuwa mnadai float ilikuwa inasumbua, si nini, sasa hivi vipi?
Kama nilivyokuambia kwamba zile changamoto 18 zimeondoa, ilikuwa ni pamoja na swala la float, lakini lilikuwepo swala la network, lakini lilikuwepo swala la kubadilishana abiria pindi itakapotokea gari moja imepata breakdown, mnapobadilishana kodi anakatwa nani. Hayo yote ndiyo yaliyokuwepo kwenye kamati. Sasa hivi float hakuna, masuala ya network hakuna, kwa sababu unaruhusiwa kukata tiketi hata kama network hamna, isipokuwa haitakuwa online ticket, ile itakuwa offline ticket, kwa maana akija mtu na pesa yake keshi, una uwezo wa kutoa ile tiketi.